Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na BABUTALE. Tuko hapa na BABUTALE ameweza bwana hapa kuposti a video ambayo yeye Diamond Platnumz, Mama Dangote walikuwa kwenye private jet hii, lakini pia watoto NJ namuona hapa yuko kwa nyuma huku. Watu wanasema ana ZUCHU ndo alikuwa anacheza na watoto, unaona bwana, lakini ndio hivyo. BABUTALE bwana ameposti hiyo video akiwa na Diamond Platnumz na Mama Dangote wanapiga story, alafu tu hapa akaja kaandika kwamba tulipotoka Mungu pekee ndiye anayejua. Tulipotoka Mungu pekee ndiye anayejua. Kwa hiyo maana yake walitoka kwenye maisha fulani hivi ya chini, lakini sasa hivi ndio hivyo, Jah amebless, Mungu amesaidia, sasa hivi wanatembelea ma private jet. Hashtag the black Godfather. Unaona bwana. So Romy Jons akaja akasema ndio alfajiri. Kwamba ndio alfajiri. Huyu akaja akasema mapema sana yani. Kwa sababu kwamba hiyo ndo private jet, mnatufunga macho eti mnadhani private jet ni utani. So huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo hiyo ndo private jet mnatufunga macho eti mnadhani private jet ni utani. Yakaja akasema hivi, kwa nini jamani tunaolalamika ni sisi tu maskini kuhusu hizo private jet, kulikoni? Yakaja akasema kwamba anasema kwa hiyo wewe unaona ni public jet ama? Anasema kwamba wewe hata jet unaijua kweli ama ndo hivyo umeona tu hii ya kwanza. Yakaja akasema labda ni private school, wivu wa nini watu bwana. Yakaja akasema kwamba hili pepo la umaskini, chuki, wivu, roho mbaya. Anasema tumuombe sana Mungu atuondolee, tufanye kazi na kuomba sana nasi tutabarikiwa. Yakaja akasema private jet kwani kiasi gani jamani? Though kuna za bei na size tofauti tofauti na mwaka tofauti tofauti. Bilioni 2 unapata private jet, acha umaskini wewe. Kwa sababu kwamba kaka tafuta hela, anasema kwamba hutakuwa na hasira na waliokuzidi dhambi. Unaona bwana, hashtag hata vidole pia havifanani. Yakaja akasema kwamba ila Diamond Platnumz ana pepo yake se. Anasema kwamba akumtenga kabisa mama yake kwenye mafanikio yake. Anasema kwamba Mungu amzidishie kwa hilo. Yakaja akasema baba yake mbona anamtenga, pepo iko hapo. Yakaja akasema kwamba baba yake unamjua, anayemjua baba wa mtoto ni mama pekee. Yakaja akasema kwamba mbona sasa bado anatumia jina lake. Kwa sababu kwamba usipende kujipa majukumu kwenye familia za watu wakati maisha ya familia yako tu huyaelewi. Yakaja akasema kwamba wanawake mna roho mbaya sana, nyinyi ndio chanzo cha watoto kutelekeza baba zao. Huyu akaja akasema maisha ya familia yangu yanaeleweka sana tu, labda ya kwako. Hapa naona wameanza kubishana. Huyu akaja akasema hapo pembeni ilikuwa akae mkeo Diamond Platnumz na sio mama yako. Anasema au vipi wananzengo, au mimi ndo sijaelewa. Huyu akaja akasema kwa mujibu wa sheria ya wapi labda. Huyu akaja akasema si kila kitu kimetungiwa sheria, mengine ni mila na tamaduni zetu Afrika. Wengine kwetu ukiwa mtu mzima hata kugusa kiuno cha mama yako ni mwiko. Labda huko kwenu sijui kukoje. Huyu akaja akasema kumbe hapo kagusa kiuno cha mama yake. Huyu akaja akasema simama anaenda, simama anaenda sababu ya wajukuu zake wapo hapo ndani pia. Huyu akaja akasema kwa hiyo ukiwa mtu mzima utakiwi kukaa na mama yako. Akaja akasema angalia watoto wako kule nyuma, kwamba angalia watoto wako na ZUCHU kule nyuma. Akaja akasema kwamba anasema kwamba kaa jamani, kumbe walishaoana, ongera. Kwa hiyo ZUCHU ni mke wake. Huyu akaja akasema kwamba sasa mke yupi tena, kwani ana mke huyu Diamond Platnumz? Huyu akaja akasema yani hapo sasa, kwa sababu kwamba ZUCHU ako nyuma na Nasibu akiwa na glasses za yellow, unaona. Yakaja akasema kwamba hii nchi bwana na watu wa ajabu sana, kwa sababu kwamba huyo ndo Aya bwana, huyu akaja akasema kwamba mbona kwenye profile yako ya picha haujaiweka? Anasema kwamba unamweka Nyerere vipi? Huyu akaja akasema kwamba ila huyu mama jamani anakera, hampi kabisa uhuru mtoto wake au maelezo mazuri au yaishi na familia. Kila muda anataka kukaa na mtoto wake tu kama ndo. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba mwacheni jamani.
Anasema kwamba amepitia vitu vingi sana kipindi wanahaswa na mtoto wake, amesafa mno mpaka kila mtu kwamba amesafa mno. Anasema sasa hivi kila mtu kajipata, mwacheni enjoy. Anasema kwamba tayari mtoto wake ana watoto. Anasema kwamba mama alistruggle sana kwa ajili ya mtoto wake Diamond Platnumz, so mwacheni asivyo enjoy. Kwa sasa kwamba wewe kinachokukera ni nini? Wacha mama wa watu enjoy. Wewe tafuta pesa, ufurahishe pia wazazi, wacha kelele nyingi. Kwa sasa kwamba ongea Kiswahili tu, maana hapo kwenye ha tu jamani, it's ha oh, jamani. Anasema kwamba alafu kama ni mtoto wake ndio amgande hivyo jamani. Kwa sasa kwamba kaa kwa kutulia, hujui nina hela au sina, na wazazi wangu wanaishi bomba sana mbaya. Anasema kwamba nina watoto wa kiume, siwezi mganda mtoto wa mtu, kwamba siwezi mganda mtoto mtu mzima, na huku anapaswa kuwa na familia yake, mke pamoja na watoto. Eti mimi kama mama ndiyo nimbane hivyo, niambatane naye kila magari. Anasema kwamba huu ujinga mimi siwezi. Mama Dangote inabidi akuwe amwache mtoto wake awe huru na maisha yake. Huyu akaja akasema kwamba umeongea kwa hasira sana, unataka kuoe wewe ama? Sasa kwamba yani unaumia kuona mama anaenjoy mali ya mwanae. Hebu acha wivu bwana. Anasema kwamba omba dua, mwana akipata akukumbuke. Yakaja akasema kwamba sijaumia mtoto kumtunza mama, ila sijapenda mama kuambatana na mtoto kila mahali, amwache akae kwa baby na baby wake bwana. Yakaja akasema pia kwamba jamani, mbona Baboy yuko Bennett na mama yake. Anasema yani mama yake hadi Insta live yupo show zake zote, lakini hapa alikuwa anamaanisha Burna Boy, sasa ameandika Baboy kwamba jamani, mbona Burna Boy yuko Bennett na mama yake. Anasema kwamba hadi Insta live yupo, kwenye show zake zote yupo, hadi Burna Boy kaamua mama awe meneja wake. Mondi akifanya hivyo Tanzania hatutaki. Du, sijui mna roho gani jamani.